Mjambo watu wa Mungu, habari ya asubuhi. Salamu aleikum, Bwana asifiwe. Asante, asante kwa ninyi nyote ambao mmekuwa washirika wa channel yangu. Karibu tena kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo, nazungumza nanyi leo. Kwanza nataka kutoa shukurani zangu kwenu nyote ambao mnaangalia video zangu na mnatoa comment za kunitia moyo. Mungu awazidi kuwabariki, azidi kuwapa huo moyo, zidi kuelewa ya kwamba kila mmoja anaachilia kila ambacho Mungu amemjalia. Wote watazamaji na wale mnaoshiriki video zangu kwa watu wengine, Mungu akutane na maja ya mioyo yenu asubuhi ya leo. Nawakaribisha kwa video ya leo. Nataka kuzungumza mambo karibu 7 ambayo maadui zetu wanatumia kuiba nyota zetu. Unafahamu kwamba kama mambo hayaendi vizuri katika maisha ya mtu, ni lazima nyota yake iwe imehusishwa, aidha kuibiwa ama kuchafuliwa ama kufichwa, ili mtu yule asije akafanikiwa katika nyanja yoyote ya maisha. Kuna watu wengi wanang'ang'ana, watu wengi wanatumia mbinu nyingi kuweza kujifanikisha. Unakuta kwamba wanaingia kiasi ya kwamba wanakuwa waovu kwa kuiba nyota za watu wengine, kuharibu hatima za watu wengine, ili waweze kuinuka na kupata daraja kubwa katika maisha. Na hilo haliwezi kusaidia kwa sababu maandiko inasema mtu hawezi kufanikiwa katika uovu. So wengi ambao mnaona na vitu vingi, rasilimali za dunia, manyumba za kifahari, magari za kifahari, maisha za kifahari, lakini hawajapata kwa njia halali, kwa njia ya sawa, kwa njia safi, basi wale watu hawajafanikiwa. Sasa kuna mbinu ambazo ningependa tuweze kujilinda nazo tunapoelewa, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu huangamizwa kwa maarifa. Ninapozungumza nanyi na niwapatie maarifa haya, ninaamini ya kwamba mtajiokoa katika mbinu nyingi ambazo maadui wanatumia kwa ulimwengu wa sasa kunyanyasa wenzao. Mbinu ya kwanza ambao wanatumia, chombo cha kwanza ni pete. Pete inatumika sana katika hali ya kuiba nyota za watu na hali ya kufunga ama kuharibu hatima za watu. Unakuta pete ni chombo ambacho kinavaliwa kwa ajili ya urembo, lakini unakuta kwamba pete hizi zimetengenezwa kwa kusudi mbalimbali. Kunalo kusudi ambalo pete imetengenezwa kwa ajili ya kuonyesha fulani ameoa ama ameolewa. Pete ya kuoa na kuolewa kama hii ambayo nimevaa ni pete ambayo inatengeneza kusudi hilo, ila kwamba mtu anaweza kuvaa pete kwa kusudi mbalimbali. Sasa kuna pete ambazo zimetengenezwa kwa kusudi ya kuiba nyota za watu. Unakuta kwamba mtu anavaa pete zilizo na ishara mbalimbali. Hizo pete zinatengenezwa kwa ustadi kulingana na malengo ya ile pete na kazi ya ile pete. Zinawekwa pia ishara kadhaa na uwezo fulani, roho fulani ndani ya hiyo pete ili kuweza kufanya ile kazi. Pete hizo zinabeba roho, na utakuta kwamba mtu muovu anaweza itumia kwa kuweza kuiba nyota, na mtu muovu anaweza itumia kuharibu hatima ya mtu. Sasa wote ambao wanavaa pete, wengine wanavaa kwa umaridadi na wengine wanavaa kwa kusudi fulani kutimiza malengo fulani. Sasa ikiwa mtu muovu ametengeneza pete ile aitumie kwa malengo ya kuiba nyota za watu na kuharibu hatima za watu, ninyi mnaonisikiza ni lazima mjihadhari. Lazima ujue kwamba si kila mtu anayekusalimia na mkono uliovaa pete ana nia nzuri. Si kila mtu anayekuwekea mkono na kugusa na vidole vilivyo na pete ana nia nzuri. Kwa hivyo pete hizo mtu anapokusalimia ndipo unapoweza kupeana. Kwa hivyo jambo naweza kusema hapa, hata niliwahi kufundisha katika kanisa ni watu kuepuka kusalimiana kwa mikono. Ulimwengu wa sasa umeharibika, na si kwamba lazima mtu ambaye humjui si vizuri kila wakati lazima umpatie mkono. Kuna watu ambao akikupatia mkono amevaa ile pete ndipo atachukua hatima yako. Kwa hivyo epukeni sana na kuweni macho na pete ambazo zinavaliwa na watu msiowajua, na wanataka lazima aidha wawafikishie mikono ama waguze kwa mikono ama waweze kuguza kwa vichwa, yaani kwa mwili wako mahali popote. Akiguza tu unakuta kwamba ile sehemu ya nyota yako imeshachukuliwa. Jambo lingine ambalo tunatakana kuwa uangalifu ni wanatumia kitu ambao kinaitwa kitambaa ama leso. Kitambaa kile kinatumika kwa kufuta pengine jasho, labda umesafiri ama umetembea umejipata mahali, na hapo mahali ambapo umejipata unakuta kwamba ni joto liko, unamwaga jasho lakini hauna vile unaweza kujifuta. Sa mtu kwa hiari yake anatoa kitambaa chake na kufuta nacho. Usikubali mtu kufuta na kitambaa chake ama leso yake, maana haumjui, haumwelewi. Mtu ambaye haumjui, mtu ambaye haumfahamu, si vizuri kuruhusu kukufuta na kitambaa chake na nywele zake, maana vitu hivi vinaleta kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu na vinaweza kuchanganya vibaya sana, vikaiba pete za watu. Sehemu nyingine ambao watu wanatumia sana vitambaa hizo na leso hizo ni sehemu za kufanya mambo ya ngono. Wakati ambapo unakuwa na mtu ambaye hata humuelewi, humjui, hujui anatoka wapi, unapata na mtu alafu ghafla mumeingia katika kitanda kile cha mapenzi, unakuta kwamba anatoa handkerchief yake, kitambaa chake na kufuta nacho sehemu nyeti, ama anafuta akitumia leso, na unakuta kwamba vitu hivi hawaendi kufua. Hizi vitu wanapeleka mahali ili kuweza kutransfer ile nyota ya mtu. Wala njia moja ambazo nyota za watu wengi huibiwa na huharibiwa na maisha ya watu hukamatwa ni kupitia kwa tendo la ngono. Kwa hivyo wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanitazama, ni vizuri uwe mwangalifu kwamba tendo hili halifai tu kufanyika ovyo ovyo na watu ovyo ovyo, maana hujui fulani huyu amebeba nini, anacheka vizuri, anacheka mpaka meno yake anakaa meupe kabisa kama theluji. Sura yake inavutia, uso wake ni kama jua linang'aa kweli kweli, lakini hujui ndani yake amebeba nini, amebeba roho aina gani, amebeba malengo gani, ana malengo gani kwa kufanya tendo lile. Ila wakati unapoingia katika kutana mtu wa kike wa kiume na mnaingia katika tendo lile, lazima kuwe kuna kusudi. Je, kuna kusudi gani linalokupeleka katika tendo lile? Ni vizuri usivunjike ama ukawa umeishiwa nguvu kwa kufuata hisia za mwili. Matamanio ya mwili huwa yanaelekeza upotovu. Neno la Mungu linasema kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Wakati mtu ameingia katika hisia, hawezi kufikiri, hawezi kuwaza na akawaza vizuri. So ni vizuri usiyeyuke ukaingia katika hisia kabla wakati ambao haujaruhusiwa. Okay? Ni vizuri sana usivunjike ukaingia katika hisia kabla wakati haujaruhusiwa. Ni vizuri uelewe kwamba Mungu yuko kwa ajili yako na uweze kufuata matakwa hayo, utasaidika. So tendo lile usiingie ndani na kufutafuta ovyo ovyo, maana huwezi jua yule mtu anakufuta kwa njia. Watu huingia kwa tendo la ndoa kama wameoana ili wapate watoto. Tena watu huingia katika tendo la ndoa ili kufanya wizi wa nyota ama kuharibu maisha wengine. Pia wengine hufanya tendo la ndoa ili kuhakikisha kwamba yule mwenzake, binti yule ampata mimba. Maana kuna vijana ambao wanatumiwa na adui, wana make sure kwamba wanapachika wasichana wadogo mimba ili watoke katika uwezo ule wa usichana waanze kuwa wamama. Maana wengine wanatumiwa kama mapepo na kuharibu sana. Alafu kuna tendo la ndoa watu wanafanya ili upate kuzaa. Sasa ni ile inakubalika katika ndoa na katika jamii. Alafu pia watu wanafanya tendo la ndoa kwa ajili ya raha zao, na katika raha ndiyo mahali mambo mengi huharibikia. Kwa hivyo chunga sana Ni nani anakufuta na kitambaa na ni nani anakufuta na leso yake. Njia nyingine ambayo hawa jamaa wanaiba nyota za watu na kuharibu kabisa hatima za watu, wanatumia mipira ya kondom. Wakati mtu anachukua kondom umevaa, alafu unaachilia uwezo wako pale, haitupwi, inachukuliwa inapelekwa kwa waganga fulani walio na maarifa za kimapepo na kimashetani kuweza kuiba nyota za mtu. Unakuta kwamba yule mzee ulilala naye alikuwa na mali, alikuwa na mali kubwa, alikuwa na magari. Watu wanakuja kwangu wananiambia nilikuwa na magari, nilikuwa na mali nyingi, nilikuwa sasa nimebaki bure. Huwa swali la kwanza huwa nauliza ni kwamba ulilala na nani? Ulikutana nani ukafanya naye mapenzi? Na majority ya 85% watu wenye nauliza hiyo maswali napatanga shida ilikuwa upande ule wa kukutana mtu kimapenzi. Sasa ni vizuri muangalie sana ushauri huu unawapatia watu wa Mungu wote ambao mnanisikiza na mnapenda channel hii, muweze kufaidika na mashauri haya. Itaepusha maisha yenu, itaponya nyumba zenu, itaponya kazi zenu, itaponya ndoa zenu, na maisha yenu ya kiroho mtafanikiwa mkifuata ushauri huu nauweka hapa. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ni nani unakutana naye, ni nani ambaye anakuja kwako, ni nani ambaye anakufuta na kitambaa kile. Hali ile ya kufanya lile ngono na kuchukua ile mpira ni njia ambayo wasichana wengi wa mjini wanafanya hiyo biashara. Fanya hiyo biashara, wanatafuta watu matajiri, wanaambiwa watafute mtu ambaye ni tajiri, mtu aliye na mali. Sasa mtu aliye tajiri, aliye na mali, uwezo wake ukiwa unaondoka kwake, basi nyota yake inaenda kwa ule binti mwingine. Hiyo ni njia ambayo wanaiba. Njia ingine ambayo inatumika kuiba nyota za watu na kuharibu hatima ni always. Hizi always, wakati wa dada mko katika hedhi, alafu mkishakuwa katika hedhi mnajiwekea always, ni vizuri muweze kuzitupa katika latrine, toilet, na flash inapotea. Usiweke katika pipa la uchafu, maana hapo watu wa county ama municipal huja lori yao wakachukua, alafu wakaenda kufanya nini? Wakaenda kumwaga maeneo. Sasa kuna watu walio na nia hiyo, wanaenda maeneo yale kutafuta zile vitu, wakizipata zikiwa zimetonewa na damu ya ule mwanamke wa hedhi, basi wanaenda wanachukua, wanatransfer damu hiyo. Ina uwezo wa kuondoa nyota yako na ikapeleka kule ambapo maadui zako wanataka. Njia ingine ambayo inatumika ni mafuta. Watu wanatengeneza mafuta na nia mbalimbali. Sisemi kwamba mafuta ni mabaya, kama vile unasikia wahubiri wengine wanatangaza kwa mitandao. Nasikia mtu anasema kanisa lolote mahali mtu anatumia mafuta, kimbia kabisa. Walitiwa mafuta ndio wakawa wachungaji, walimwagiwa mafuta ndio wakateuliwa wakawa wachungaji, na uwepo wa Roho Mtakatifu kaambatana wao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na si yale mafuta yalileta Roho Mtakatifu, lakini mafuta yale ni ishara ya nje. Kama vile tunabatizwa kwa maji mengi, ubatizo halisi si wa maji, ubatizo halisi ni wa Roho. Ni Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe ndiye anabatiza kwa Roho. Anakupa Roho Mtakatifu, anabatiza kwa moto. Sasa vitu vile ni vitu vya rohoni vinafanyika ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu kiroho. Lakini kwa nje tuna ishara zile za kubatizwa. Ile ni ishara ya kufa na kufufuka na Yesu Kristo katika ubatizo wa maji mengi. Haimaanishi kwamba ukibatizwa vile sasa imeishia hapo. Kuna tendo fulani linatumika katika ulimwengu wa roho. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo mafuta kupakwa. Maandiko yanasema kama mmoja wenu hawezi, basi awaite wazee wa kanisa, wamwombee na kumpaka mafuta, kama atapona, na kama amefanya dhambi Bwana atamuinua. Mafuta katika Isaya 10:27 yasema, naye mzigo utaondoka begani mwake na nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Sasa nataka uelewe kwamba Samueli akamtia mafuta Sauli, alafu akamwambia utapata fika hapa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, alafu ukifika hapa Roho wa Mungu atakuja ndani yako, kisha kuja juu yako, tabiri pamoja na wao, alafu na wewe utakuwa mtu mwingine. Maandiko inasema alipoachana na Samueli, Bwana akampatia roho ingine, na mambo yale yote Samuel nabii alimwambia yakatimia siku hiyo hiyo. Mafuta ndiyo alimwagia, ishara ile na yale mambo. Mafuta inaruhusiwa katika Biblia, katika matakwa ya kidini, matakwa ya huduma, matakwa ya mambo ya kiroho. Lakini lazima uelewe ni mafuta aina gani inatumika. Kuna watu wanatengeneza mafuta kwa njia ya kuibia watu, kwa njia ya kudestroy maisha ya watu, kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wanatengeneza mafuta kwa njia ya kuiba hatima za watu, nyota za watu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu biashara za watu. Na mafuta yale yanatumika kwa lengo nzuri au lengo mbaya. Sasa inategemewa yalitengenezwa kwa aina gani, kwa lengo gani. Kama vile tu mtu anaweza vaa pete akakutumia akatengeneza vizuri, mwingine anaweza ivaa akaitengeneza ikatumika vibaya. Sasa si mafuta yote yaliyo mazuri na si mafuta yote yaliyo mabaya. Na ndiyo maana walio na maarifa, malengo mabaya, wanatumia mafuta, wanatengeneza, wanaiba nyota za watu, wanaweka mikono juu yao, ama wanakusalimia, anajipaka mafuta, anakuwekea mkono, alafu anaharibu ile kila kitu kizuri kilikuwa ndani yako kinaharibika. Yako makanisa unaweza ingia ukawekewa mikono, mambo yale yakaharibika kabisa yote ya maisha yako. Na yako makanisa ambayo ukiingia ukiwekewa mkono, maisha yako inabadilika upande mzuri. Sasa hapa kwa jambo hili ningependa kushauri wahubiri. Tunapoitwa kwenda kuhubiri katika kanisa ya kigeni, si vizuri kuwa tu wazi na kuwekea watu mikono bila ruhusa ya mwenyeji. Mwenyeji aliyekuita akikupatia microphone si ruhusa ya kwamba katika kila kitu pale utafanya. Kuna mambo matatu katika madhabahu. Unapopanda kwa madhabahu, wewe ambaye ni mhubiri mgeni, wewe ni nabii mkubwa, wewe ni nabii wa manabii, wewe ni mtume wa mitume yote duniani, wewe haijalishi title yako. Nataka nikuambie mambo matatu ya muhimu. Kwa yule mchungaji mwenyeji aliye pale, aliyekupa ruhusa kupanda madhabahu, si ruhusa ya wewe kuharibu kanisa lake, si ruhusa ya wewe kuharibu huduma yake. Kwa kupanda pale na kueja kusema unaona sana, sasa unaanza kutumia. Ni vizuri kuelewa ya kwamba mambo matatu lazima yazingatiwe. Umepewa microphone uweze kupachika neno, ufundishe neno. Hiyo ni sehemu moja. Unaomba maombi ya general, alafu unafundisha neno. Unaweza simama baada ya maombi ya mafundisho ukaombea watu general. Si lazima uite ukiweka mikono. Jambo lingine la pili ni hiyo section ya huduma. Kama hujapewa ruhusa na mwenyeji wako aliyekuita kufanya huduma ya kuwekea mikono na kufanya, usiweke. Kuwa na nidhamu, heshimu yule mafuta ambayo imekuweka pale. Heshimu mafuta iliyokupa microphone. Heshimu hiyo neema pia. Ametumika na Mungu akajaliwa kuona ili kundi ndogo. Wewe ni watu wachache na wewe ni mtu wa maelfu na maelfu ya wanakufuata. Heshimu ile neema ndogo. Wacheni kudharau wahubiri wadogo. Wacheni kudharau wahubiri wasio na kitu. Neema ile ambayo uliipata ukianza ndiyo neema amepata. Na kwa kutafuta Mungu na kumtafuta Mungu na kutafuta na kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu na kumtafuta Mungu, atakuja kutana kupanda viwango hadi vingine, neema hadi ingine, nguvu hadi ingine. Kwa hivyo tusidharau. Simama kwa madhabahu yale na uanze kuwekea watu mikono. Kama hujapewa ruhusa na mwenyeji, usifanye vile, kwa sababu hatujui umebeba roho gani. Waweza kuwa ni mhubiri mkubwa sana duniani. Waweza kuwa wewe ni mhubiri, ukisema mambo yanatendeka, unaamrisha milima inang'oka, unaongea kwa ndimi zenye sieleweki. Ukifanya hivi mkono watu wote kila mahali wanaanguka. Lakini labda ulizini usiku kwa hoteli. Sasa ukienda kuhubiri unawekea watu mikono, unapachika roho ya kushindwa. Kitoka pale hiyo kanisa inatawanyika, mambo inaharibika, pesa zinakataa kuja, maisha ya watu inakuwa magumu. Kisha mhubiri ndio ulikuja kwa kazi yenye mwenzio amejitabisha, akafunga, akatafuta Mungu, akajinima. Nyinyi ambao ni wahubiri mmejaa tamaa. Nyinyi lazima muweze kulala na wasichana na wanawake ambao mnaenda kuhubiri kwa makanisa yao. Hao wahubiri wenyeji ndio huwa hawana tamaa, ndio huwa wasikii hizo hisia. Na kwa nini wamejitia lijamu, wakajitia nidhamu, wanafuata Mungu? Hawaoni hao warembo wazuri? Kwani wao nyinyi wahubiri wageni tu ndio mnaona? Tuwe waangalifu na kazi ya wenzio. Kama mwenzio amekupa microphone, heshimu. Katika madhabahu, jambo la tatu lenye nawaambia ni muangalie sana Habari za kuita pesa. Naenda kwa madhabahu ya mhubiri, umepewa microphone, wewe ni mgeni, unaanza kuitisha watu pesa. Tisha watu, hizo ni sehemu tatu muhimu sana. Kama hujapewa ruhusa na mwenyeji, sisemi ni mbaya, unaweza ongezwa na roho ya maarifa, waweza tumiwa na roho ya unabii, waweza tumiwa. Hizo ni tofauti, zikitumika zitaonekana wazi. Lakini kama ni mambo ya kuitisha, lazima uweke mikono kwa watu. Watu wanapokea hata bila kuweka mikono kwao. Lakini si vizuri kuweka kile uko nacho kwa watu kama bado hujathibitisha na hujapewa ruhusa. Uliza mwenyeji, nasikia kuwekea watu mikono, naweza kuweka? Akikuruhusu ni sawa. Pana anza tu kuweka mikono kwa watu na una transfer kila, maana yeye mwenyeji ndiye mchungaji wa ile kanisa, ndiye mlinzi wa wale watu katika ulimwengu wa roho. So lazima waheshimu ile mafuta, itakusaidia kabisa katika huduma yako, hata wewe mwenyewe mahali unaishi. The fact ya kwamba wewe ni nabii mkubwa, mtume mkubwa, chifu mtume, sijui nani, majina makubwa makubwa na mataito yenye uwezo wa kuonyesha kwamba mnapita wengine, haikupi ruhusa wewe kufanya jambo lile bila mwenyeji kupa ruhusa. Eneo la kuitisha pesa pia uangalie kama umepewa ruhusa, ndio unaweza kuambia watu watoe kama umepewa ruhusa. Na nielewa, pokea huu ushauri, utakusaidia. Hizo njia zote ni njia zenye watu wanaibiwa hatima, watu wanaibiwa mafuta, watu wanaibiwa maisha mazuri, watu wanaibiwa nyota zao in the name ya kupewa. Wanafanya hivyo wakitamka kwamba utapokea, lakini ndiyo njia ya kuiba, ndio njia. Ndio mnaona wahubiri wengine na watu wengine walio kategori namna hii wanainuka sana kupitia kwa hiyo makanisa, wanakusanya mamilioni na mamilioni ya pesa, wanainuka sana. Lakini wengine wale watu wanahudumia wanaendelea kudunishwa kweli kweli, wanaendelea kuwa ovyo. Mchungaji akiinuka, mshirika pia anatakana kuinuka. Ukiona mchungaji ameinuka sana na vitu vingi, lakini mshirika hana chochote, wanang'ang'ana, wanasumbuka, hawaendelei kimaisha. Huyo Mungu anafanikisha tu pastor peke yake, afanikisha hawa washirika. Yaani Mungu ni wa upendeleo, ni mchungaji peke yake ndiye anafanikiwa. Mchungaji akikunywa maziwa, hayo maziwa lazima iwe imetoka kwa kondoo, na kondoo lazima awe amenona, amekula, ana afya nzuri, ndio inatakikana. Okay? Haya. Jambo lingine ambalo adui anatumia kuiba nyota za watu na kuharibu maisha ya watu ni pesa. Pesa, wanaroga pesa, wanaziweka kwa njia ama mahali unaenda unaokota, hiyo nyota yako inaenda. Mambo ya pesa, wengine wanaroga wanakupatia. Unapoenda kutumia tu, mambo yako yanaanza kuharibika. Hii yote ni njia ambayo inatumika na maadui wengi wanaotumia. Sasa watu muangalie sana wale mnaonisikiza. Niko hapa tu, si kwamba ulipe pesa hapa ndio unisikie. Uko free kuchagua wale watu ambao unaweza sikiza kwao mashauri kama haya. Lakini roho iliyo nyuma ya hii ushauri na kupatia, mimi najua Mungu ambaye naabudu, najua Mungu naye mtafuta. Wacha huyo Mungu akusaidie, akupe hiyo umakinifu kwamba siku ni za mwisho, kila maeneo pako na kilio. So lazima umtafute Mungu na upate hata channel ambayo inaweza kusaidia kabisa uweze kujilinda wewe na nyumba yako, uwe salama. Mungu akubariki, tukutane na wewe tena katika video inayokuja. Video hii imerefuka kwa sababu maelezo ni mengi. Ningetamani kueleza zaidi, lakini wacha nifupishe kwa ajili ya wengi ambao mnaona kwa ufupi. Mungu awabariki, Bwana awape neema, awape kibali, awasaidie sana. Na kabla sijasahau, kuna neno ambalo singetaka kuacha hapa. Mbinu ambayo pia inatumika kwa kuiba nyota za watu ni watu fulani walio na magari ya kibinafsi wametengeneza viti. Sasa ukikalia tu kiti kile, nyota yako imeenda. Umeona watu hawa wanaotamani kupatia transportation ya bure, mwambia usilipe chochote, ingia. Ukikaa pale, si kila mtu aliye na huo moyo ni mbaya, lakini muangalie sana wale. Kuna watu wamefanya hivyo, wengine manyumba zao, wengine vitanda vyao, kilala tu pale, nyota inabaki pale.
Ukiketi tu pale kwa ofisi yako, kiti ametengeneza nyota inabaki pale. Na kuna wafanyabiashara wametengeneza mabasi yao na magari zao za kibiashara namna hiyo. Watu wakiingia kawaida, nyota zile wale watu wako nao wakitaka zinabaki kwa viti. So unakuta kwamba naenda, unaweza ingia gari, unasikia vizuri ukiingia tu, unakuwa uncomfortable, unasikia vibaya, hauna mwelekeo, unashangaa ni nini mbaya, basi kuna tatizo na hiyo gari. Mungu akubariki, akuepushe na hiyo mambo na akupatie umakinifu na kulinde katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Asante.